Mwanangu, wewe ni baraka kwetu. Leo nimeamua nikukumbushe kwamba ulipozaliwa watu walishangilia, vigelegele na vifijo watu walikupigia. Wengine walileta pesa, wengine walileta maji, kila mtu alileta zawadi kwa ajili yako. Ila ulinishangaza sana mwanangu, ni nini ulichukia? Watu wakishangilia ulikuwa unalia. Ulinipa ufunuo mwanangu, uliogopa dunia. Umekuja kwenye vita yenye adui kila mahali, ila usijali sana mwanangu, Mungu wangu atakulinda na Mungu wako atakutetea. Maneno haya ya hekima mwanangu ninakupa, uyashike daima, uyasikilize vyema yanapotoka kinywani mwangu, huenda ukayakosa maishani mwako. Dunia ni shamba kubwa lenye mazao tofauti. Kuna mengine yanaliwa, mengine sumu yanaua. Ukiona yanayovutia mwanangu, usiyaguze, utaumia. Heri ukachume nyanya kuliko tunda lenye mbolea. Mwanangu, dumisha heshima katika kazi zako zote. Heshima haichagui umri wala miaka. Waheshimu watu, maana heshima itakulinda. Ukitendewa vibaya, watu watakutetea. Mwanangu, usiyadharau maisha, maana ndivyo yalivyo. Utakachokuta we kula, maana uwezo wetu umefikia hapo. Mimi nakuombea, maana ninajua siku moja utakuja kufanikiwa. Pia ujue ya kwamba duniani hakuna mtu mwenye sura mbaya, japo wenye roho mbaya wapo. Usiwalipe mabaya hata wakikutenda vibaya. Maishani uyafungue sana masikio yako, lakini chunga sana kinachotoka kinywani mwako, maana watatumia maneno yako kukuleta chini. Jenga katika unyamavu na utastawi mwanangu. Kwa kipindi kile Mungu atatujalia kuwa na wewe humu duniani, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kukupa malezi bora, malezi mema na yote yatakayohitajika kwa ajili yako. Pia ujue maisha ni mafupi sana na kesho ni fumbo. Ninakupa baraka zangu na dua zangu daima ziko na wewe. Ubarikiwe sana mwanangu.